Mheshimiwa Dr. Immaculate Sware Semesi atafuatiwa na Mheshimiwa Rita Enesfa Kabati. Mheshimiwa Mbaraka Kitwana Dau ajiandae.
Nakushukuru kwa nafasi Mheshimiwa Naibu Spika, nami nitoe mawazo yangu katika wizara hii ya Mifugo na Uvuvi. Mheshimiwa Naibu Spika, ya kwanza kabisa ningependa kuongelea swala la madhara ya mlipuko huu wa ugonjwa wa virusi vya korona katika sekta hii ya mifugo na uvuvi. Ni dhahiri kwamba mlipuko huu wa ugonjwa umeathiri sekta hii pia, especially katika sekta ya uvuvi kwa hali hii. Mazao ya uvuvi nchini yana upungufu yake, yani hajitoshelezi, na tumekuwa tukiagiza kutoka nje especially China ili kuweza kufanya market ikapata bidhaa hii. Sasa kwa wakati huu duniani usafirishaji wa bidhaa hii na demand ya bidhaa hii kutoka nchi za nje umepungua sana na umeathirika sana duniani, na kujikuta kwamba sisi tunategemea rasilimali ile za uvuvi tunazozizalisha hapa nchini. Kwa hiyo soko la ndani limekuwa ndio, lakini ni la muda mfupi, kwa sababu uzalishaji wetu wa rasilimali hii bado haikidhi tunachokihitaji. Kwa hiyo naomba serikali imwangalie mlaji pamoja na mzalishaji. Hapo mbeleni bei zitakuja kuwa juu na watu wengine ambao especially wana kipato cha chini watakuwa hawana access na bidhaa hii au bei itakuwa iko juu sana. Mheshimiwa Spika, jambo jingine naomba iangalie, chini ya wizara hii kuna MPRU, wahifadhi hawa wa bahari, na sekta ya utalii imeathirika sana katika maeneo haya. Kwa hiyo waangalie pia upatikanaji wa hela au fedha kutoka kwenye MPRU kupitia shughuli za utalii zitakuwa zimeathirika sana. Serikali pia naomba izingatie kwamba wawezeshe wavuvi wakaangalia masuala ya credit programs na msamaha ya mikopo kwa wafanyabiashara mbalimbali katika chain nzima ya shughuli za uvuvi. La mwisho kabisa, nataka pia wazingatie wafugaji wetu nchini, kwa sababu wengi wao si wafugaji kama wafugaji, bali ni wachungaji. Kuna a lot of migrations. Lazima kutakuwa kuna effect kubwa ya ugonjwa huu kwa wanyama wenyewe na hao wanaowafuga au wanaokuwa na shughuli hizo za ufugaji. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo la pili nataka niligusie ni suala la blue economy au uchumi unaotegemewa na bahari, maji na maziwa makuu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuangalia tu bahari, kwa nini nasema tujiangalie, na ninataka niulize serikali imejipangaje pangaje kufocus sasa kuendeleza au kukuza uchumi wa nchi kwa kuangalia blue economy, uchumi ambao tunaotoa especially kwenye bahari, maziwa na maziwa makuu. Ukiangalia tu bahari, Mheshimiwa Naibu Spika, imekava dunia kwa asilimia 72. Kwa hiyo uso wa dunia asilimia 72 ni maji. Sasa tunatumiaje rasilimali hii ya maji katika sekta ya shughuli za usafirishaji, shughuli za uvuvi, mambo ya waste management, mambo ya uvunaji wa mafuta na gasi ambayo ina contribute 30% kwa ujumla wake na kadhalika. Sasa serikali imejipangaje pangaje kutukwamua kiuchumi badala ya kuangalia rasilimali ambazo ziko katika ardhi, bali iangalie rasilimali ambazo ziko kwenye maji. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo la tatu nataka niligusie ni suala la taasisi ya utafiti kwenye masuala ya uvuvi, TAFIRI. Mheshimiwa Naibu Spika, ni mwaka inaenda sasa wa nne muda sasa taasisi hii imekosa bodi ya wakurugenzi, na taasisi bila bodi ni ngumu kujiendeleza. Sasa serikali ilikuwa imejicommit kwamba bodi hii itaanzishwa kabla ya mwaka huu wa fedha kuisha, lakini naona swala hili halijagusiwa, na kutokuwa na kuendesha bodi ni gharama, hata bajeti yake haijawa reflected kwa mnachokipropose kwa mwaka huu wa fedha unaokuja. Kwa hiyo naomba taasisi hii sasa iangaliwe, ipatiwe bodi ya kuweza kuiendeleza. Taasisi hii pia kwa bahati mbaya, ambayo sasa ndio kama machinery fulani inayofanya utafiti shughuli za mambo ya kwenye maji, baharini, maziwa na mito na kadhalika, iweze kupatiwa fedha za maendeleo pamoja na Vifaa vya utafiti husika. Mheshimiwa Naibu Spika, ni dakika 4. Naomba pia bajeti izingatiwe, bajeti ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, bila maendeleo, bila kuwekeza huwezi kupata mafaida yoyote. Sasa sekta hizi mbili, uvuvi na mifugo, ina potential ya kututoa katika huu uchumi tulionao na kwenda huo uchumi wa viwanda na huo uchumi wa kati. Naomba bajeti ya maendeleo iongezwe kwa sababu wamepewa chini ya milioni 200. Mheshimiwa Naibu Spika, huwezi kuendeleza sekta muhimu namna hii bila fedha. Asante sana kwa nafasi.
Asante sana.